Na mambo vipi? Kiki zao uwezo wetu, watu wa kazi. Na leo ndani ya Dom Stars tumehappen ndani ya ofisi za Dodoma FM Radio kama unavyoona 98.4. Na leo bana, kitu ambacho kimetuleta hapa leo ni ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sana wana Dodoma, kwa sababu tunakwenda kuwasha TV yetu ya Dodoma TV ambayo inaruka kabisa rasmi leo kupitia chaneli namba 113 kwenye vifurushi vya Star Times, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata burudani na kila kitu. Hii ni kwa ajili yetu sisi wana Dodoma na watu wengine. E bana, karibu sana. Sisi kama Dom Stars tutakupa details. Pia tupo na watu mbalimbali kama unavyoona hapa, ndo wame happen, watu wanaingia, wametoka kuchukua leseni ya kibali maalum kabisa cha kuanza kurusha matangazo rasmi ya Dodoma TV.
Ndani ya Dodoma TV ni TX. Kuna shughuli nyingi zinafanyika hapa, lakini mimi nisiseme mengi sana. Naomba nimkaribishe master wa TX, lakini pia ndio fundi mitambo wa DMG kwa upande wa Dodoma TV pamoja na Dodoma FM Radio, Bwana Shabani. Yeye atatuelezea kidogo ili kwa lugha rahisi kila mmoja aelewe hapa panafanyika nini. Karibu sana.
Karibuni jamani, karibuni. Hapa ndo Dodoma TV, hapa ndo TX, ndo transmission inapofanyikia hapa ndani. Kwa hiyo hapa ndo TX. Sitawaelezea, ningependa nielezee, niwe naelezea kuuliza maswali. Mtu kama kuna kitu anataka kuuliza aulize, hapa mimi nitamsaidia kujibu. Nauliza tu unachokiona.
Yeyote mwenye swali, mwenye swali.
Mwenye swali?
Basi. Picha nyingi nyingi hapa. Tutajuaje kwamba hii ndio iko hewani?
Ambayo ipo hewani hiyo hapo. Hiyo ndo program. Hapo unaona ipo andikwa program. Kwa nini imeandikwa program? Program hapo ndio program ambayo inakuwa ipo hewani. Sawa? Hapa pembeni yake kuna preview kama inaotaka kwenda hewani. Hii ambayo ipo hewani, hii inaotaka kwenda hewani. Mwingine?
Mwingine mwenye swali. Scope.
Yani nitaka niulize hilo swali na naona nimeshapata majibu kwa ajili ya hiyo habari ya huku na huku kwamba imekuwaje, kumbe hapo ndo kitani naenda. Salute.
Tuna studio ya radio kule ndani tunatumia kama studio namba 2 au sometimes hata namba 1. Kama kuna program yoyote ambayo ipo radio tunataka kuipeleka kwenye TV, tunaweza kuipeleka hapa kwa kutumia hizi robot camera ambazo zimefungwa, ambao ana control hizo kamera, anakuwa yupo huku, kwa hiyo anakuwa ana control kutokana na shot anazozitaka, anakuwa anazicontrol huku, ana command tu ni kamera gani anataka kuicontrol.
No, mapapa kama ana swali.
Hapa maswali.
Nafikiri maswali mengi ni yanakuwa yanafanana kwa sababu tunachokiona ni kitu kimoja wote, kwa wengi walikuwa wanaona kuna vitu vingi vingi hapa kwa hawaelewi sasa hivi vyote vinaonekana kwa wakati mmoja au hivi vinakuwaje. Kwa nafikiri kama tumejua kwamba hichi kinaenda hewani, hichi ndio kipo kwenye mpango wa kwenda hewani baada ya hapo, nafikiri wote tumeelewa.
Hizi za huku kama mnavyoziona huku kuna channel, kwa mfano kuna tukio lolote limetokea la kitaifa tunataka tuungane na channel yoyote, kwa hiyo tunaweza tukaungana nao kwa kuiona huku. Tuna preview huku kwanza, au kuna out broadcast hizo unaziona. Kwa mfano tulikuwa tunafanya matangazo ya nje leo, ile ya live yakifika yanafikia pale kwanza, tunaona, unajiridhisha sauti nini, kila kitu kipo sawa kabla ya kukipeleka hewani. Kwa hiyo kule ndo utayaona kwanza kabla ya kuyapeleka hewani. Hapa kuna camera 1, camera 2 ambazo ni za studio huko. Kama kuna program yoyote inafanyika huko, mkiingia mtaiona studio ya TV ni huko. Kwa hiyo mtaona habari nini, kila kitu zinafanyikia huko. Kwa hiyo huko ndo mtaona na vipindi vingine vingi vitakuwa vinafanyikia huko.
Brother Msoma, hem tupe swali.
Maswali yangu ambayo nilikuwa nayo yote ameshaongelea. Kwa kweli nashukuru nimepata uelewa kidogo.
Jaja. Hauna. Basi karibu sana. Ambrose, una swali?
Kwa niaba nafikiri tunapoendelea kuangalia vingine tunaendelea kuuliza.
Basi karibuni sana jamani.
Sasa huku ndo tunasema chakula kinapikiwa hapa, wakati huo kinaruhusiwa kwenda kule. Ukiangalia unaona kwamba studio ya radio na huku ni tofauti, kwa sababu huku kwanza tumeweka kala tofauti tofauti, kwa sababu pia vitafanyika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo kila kipindi kinaweza kufanyika kwenye engo kulingana na kala. Kwa hiyo hapa furniture ni chache, bado hatujaweka zote, lakini hiki ni chumba ambacho kitakuwa na furniture ni za kubadilisha tu kulingana na kipindi. Kwamba sasa hivi ni kipindi cha habari, ni furniture hizi zinakaa. Sasa hivi ni kipindi cha Dodoma Live kinakaa, hiki ni cha vijana, muonekano unatakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwa vinasetiwa hapa hapa, vinafanyika hapa hapa, ndo tunakuwa sasa kule tunaviona moja kwa moja.
Mashine hii tunaoitazama hapa mara nyingi inatumika sana, hasa tukisema yule msomaji wa taarifa ya habari. Huwa mara nyingi mnaweza mkamuona kama hey, jamani huyu mbona kama kila kitu kiko hapo kichwani, hana anapotazama. Mara nyingi inatumika mashine hii kwa ajili ya kusomea. Wanacheza wale wanao operate camera wanakuwa tu wanacheza naye aweze kujaa na kuonekana kwamba anamtazama yule mtazamaji aliyoko nyumbani anayemtazama, lakini kiuhalisia zile habari zake zote zinakuwa zinapita hapo taratibu taratibu, anakuwa anazisoma. Karibuni sana.
Asante.
Kama kuna wa kuongeza, Brenda Ngelangela.
Madam, labda mimi nina kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Umesema kwamba studio tumeiona ni nzuri, lakini umesema kwamba bado kuna baadhi ya furnitures ambazo hazipo na tumeona leo tunakwenda kuruka live tayari Dodoma TV, sio? Sasa inakuwaje baadhi ya furniture zipo na tuko live?
Kama ulinifuatilia vizuri kwenye speech yangu hata pale TCRA, ni kwamba tumepokea ndio license leo, lakini kuna baadhi ya vipindi tumesema vitaanza Disemba mosi. Kwa hiyo hii wiki tuna wiki ya kuanza vipromotion vidogo vidogo. Tuna wiki ya kuanza kuangalia Dodoma imepokeaje Dodoma TV. Tuna wiki ya kuanza hata kurusha tu ile speech yetu kule kuonyesha kwamba sasa tuko rasmi, yani sio tena majaribio. Kwa hiyo tuna wiki ambayo tumejipa hapa ili Disemba mosi baadhi ya vipindi sasa vitaanza kuonekana live.
Shukrani sana madam. Labda kwa baadhi ya wasanii yeyote mwenye swali?
Mimi nafikiri cha msingi kwanza ni tunashukuru sana kwa sababu kwa wasanii na kwa upande wa industry ya music kwa ujumla, sisi kwetu ni kitu kikubwa. Yani kwanza mimi nimesimama hapa lakini bado siamini kama Dodoma kuna TV imewaka ambayo inaweza, yani na sisi tukawa tuna rotation ya mziki wetu, kwa sababu tatizo kubwa sana la mziki wa Dodoma haukui. Tuna marafiki wako Dar es Salaam, tuna watu tunafahamiana nao, tuna chat, wana tu DM, na the same twice kwenu pia kwa watangazaji wapo madia wanafahamiana nao watu, lakini hawausapoti muziki wa Dodoma kwenye rotation. Atapiga siku ya kwanza, atapiga siku ya pili. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho sisi tunakifurahia hii TV kuwaka, alafu vitu vikawa vinarukia hapa hapa nyumbani. Tuna uhakika Breezy nikifanya kazi nzuri na kuwa na guarantee kwamba kuna sehemu wimbo wangu utaonekana. Kwa hiyo sina swali, mimi nawapongeza, Mungu awape nguvu, awabariki. Changamoto ni nyingi, msikubali kukata tamaa. Mkikata tamaa nyie mjue kabisa mnatufelisha wote ambao tuko nyuma. Kwa hiyo tukomae jambo liwe.
Bwana, kwa mjina naitwa Scob Music. Bwana, napenda kupongeza kitu kikubwa sana hiki kwangu mimi na kwa taifa letu kwa ujumla. Hizi ni movement revolution. Dodoma tumekuwepo tuna radio kwa muda mrefu, lakini TV tumekuwepo kwetu ni kitu fulani ambacho changamoto sana. Kwa hiyo naona movement inaenda kuwa kubwa sana. Kwa kweli hongereni sana. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema. Asanteni.
Asante.
Papa.
Binafsi nafikiri sina kipya sana cha kuongezea. Sana sana nirudi kwa ndugu yangu Breezy, niseme tu niwapongeze sana Dodoma FM na Dodoma TV kwa ujumla kwa hatua hii kubwa. Ni hatua kubwa sana ambayo tulikuwa tunaimiss kwa muda mrefu hapa kwenye tasnia yetu. Na kwa baadhi ya ndugu waliopo kwenye DMG nafikiri wamekuwa wakiona hata status zangu, nimekuwa nikiwapongeza na kuwashukuru sana Dodoma TV kwa vitu ambavyo wanavifanya. Vimetutambulisha. Sasa hivi tukikaa hata sehemu ambazo tumepanga, unaona kabisa kuna watu wanasema bwana tumeona nyimbo, kumbe nyinyi ni wasanii bwana, tulikuwa hatujui. Tumeona kwenye TV. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, yeah.
Eh bana, huyo ni Papa. Tungemsikia labda na mini director.
Kikubwa nafikiri vyote wameshavizungumza na tunaendelea kutoa pongezi na nimefurahi. Unajua TV, kuwa na TV ni jambo moja, lakini kutembea na kuona investment iliyofanyika, how well they are organized, nafikiri inazidi kutupa moyo na kuona kwamba hichi sio kitu cha kusema kitakuja leo na kuisha. Kwa hiyo niwapongeze kwa investment kubwa na niwaombee Mungu tu awabariki pale ambapo mnataka kufika mfike.
Usoma.
Ni hayo hayo wenzangu wametoka kuongea, lakini nawakumbusha watu wa Dodoma, wapenzi Pia wazawa wajaribu kuiunga mkono Dodoma TV kwa sababu imekuja kuwaendeleza, imekuja kuwatangaza na kwa sababu kuna watu wana ajira, ni sehemu ya ajira. Kwa watu wajaribu kwa hii fursa kuja hapa Dodoma TV waisupport. Yeah.
Bana, hao ni baadhi ya wasanii wameongea wanayofeel, lakini kuna mtu ningependa aongee kwa sababu ni mmoja kati ya bro ambao ana support wasanii wengi Dodoma. Brother pale, ningeomba Frank uje useme kitu.
Sisi ni kitu kimoja. Wanasema chini ya monga, tuko pamoja, tuko pamoja na Dodoma TV. Hii ni ndoto ambayo industry ya Dodoma imekuwa ikiiota muda mrefu, na ninaamini kinachoweza kufanyika sasa hivi ni mapinduzi makubwa zaidi kwenye habari, lakini pia kwenye burudani. So directors kama Amini upo hapa, naamini anazidi kupata nguvu kuendelea kufanya videos, na pia wasanii wana sababu ya kufanya videos. Yani tayari tuna sababu, hatuna sababu tena ya kurudi nyuma kutegemea audios. Sasa hatuna tena sababu ya kulalamika, tuna radios, tuna televisions, tuna kila kitu, tuna serikali iko jijini, tuna kila kitu ambacho kipo ndani kinachosababisha industry yetu ikue. Kwa hiyo ni kitu tu cha kuwa moja, kufanya television yetu kuwa television namba 1 Tanzania. Hiyo ndio jukumu ambalo nadhani sisi tunalo kama wasanii na wadau wa burudani kwa ujumla. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo Dodoma TV wameweza kuifanya na tuendelee kuwapongeza. Meneja Zania, hongera sana, umesimama vizuri. Wengi tunakusahau kwenye kukupongeza, lakini umesimama vizuri. Na vile vile madam kule amesimama vizuri kama mkurugenzi. Kwa hiyo nadhani hii ni nchi ya kina mama sasa hivi, Mama Samia yuko pale juu. Wanawake mmeonyesha jinsi gani mnaweza kutuongoza vizuri na tuna imani tutakuwa kitu kikubwa zaidi. Shukrani sana.
Madam, pia na mimi naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza uongozi mzima kwa hii, kwa sababu ni kitu kikubwa pia. Niweze kurudi kwako pia tuweze kuhitimisha
Nimewasikiliza wasanii wa Dodoma. Nafikiri wenyewe wanajua kwamba sisi tuna wafeel wao zaidi kuliko wale wasanii wa nje. Ndio maana hata ukitazama tamasha ambalo tumekuwa tunalifanya huko nyuma la Dodoma Festival.
Dodoma Festival.
Yes, sisi tunataka sijui vibe la wasanii kutoka Dar es Salaam, lakini tulikuwa tunataka zaidi kutangaza vipaji vya makao makuu Dodoma.